Haya, tunamfuata kocha wa Mituno FC atuambie imekuwaje mchezo wake wa leo. Walifungwa wakasawazisha, wakafungwa tena wakasawazisha, na penati zikamua nani afanikiwe kupita kwenda kwenye robo fainali. Unasemaje kocha?
Kwanza tushukuru Mungu, mpira umeisha salama. Kiufupi mchezo ulikuwa ni mzuri, ndio maana tumefika mpaka matuta, lakini bahati ilikuwa sio ya kwetu. Kwa hiyo tuwape pongezi wapinzani wenzetu kwa kupita 16 bora, lakini sio kesi. Tunaombea dua wanapoelekea waweze kupambana vizuri, waweze kufika sehemu ambapo wamekadiria wenyewe kufika, lakini mchezo umeisha salama, jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Asante sana ndugu mtazamaji wa Sanga Media TZ. Kama unavyoona michezo ni umoja, michezo ni undugu. Kakubali na kapongeza wapinzani kwa mchezo safi walioonyesha dhidi ya leo. Captain wa Mituno FC anaozungumziaje mchezo licha ya kufosi kupata matokeo uwanja dakika 90 akashindwa na mikwaju ya penalty imewafelisha, imewakwamisha kwenda hatua robo finali. Unasemaje?
Na cha kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, mchezo umeisha salama, hakuna mtu yeyote aliyeumia. Hicho cha kwanza ndio ninachomshukuru Mwenyezi Mungu. Mchezo ulikuwa ni mzuri, tumepambana kadri ya uwezo wetu, lakini tumeshindwa kupata matokeo. Matokeo ni matatu: kupata, kukosa ama kudraw. Lakini sisi tumekubali tokeo moja, tumefungwa, lakini sisi tunawapongeza sana wapinzani, wajitahidi, wajitahidi, wajitahidi na wazidi kupambana kadri ya uwezo wao kwa ajili ya kuchukua ubingwa. Nawapongeza.
Asante sana ndugu kapteni. Na hiyo kama ilivyokuwa ada, mchezo wa leo unatamatika kwa Kinyamwezi kufuzu kuingia robo finali. Msemaji wa Kinyamwezi kwa niaba ya Kinyamwezi anataka kuongea neno, anasemaje kuelekea hatua zijazo ya robo finali? Umefanikiwa kufuzu kwa hatua ya penalti, ilikuwaje bwana? Babu kahusika zile penalti au ilikuwaje?
Cha kwanza namshukuru Mungu. Bwana, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupatia ushindi huu. Tulianza vibaya lakini mwisho wa siku tukafungua, tukakaa, tukatulia, tukajua tumekosea wapi mpaka mwisho wa siku tukashinda. Ni jambo la kushukuru Mungu. Cha pili ninachotaka kuzungumza, wapinzani wetu walikuwa hawatujui. Sisi ni wakazi wa Kinyamwezi na sisi ndo tunakaa hapa. Yaani nyumbani kwangu ni pale, nikiamka uwanja nauona, nikijamba uwanja unasikia, kila ninachofanya uwanja unasikia. Sasa walichokosea wao kwamba mimi natoka nikitoka kuja kupiga mswaki lazima niuone uwanja. Wewe unatoka mbali, utajua kushinda vipi nyumbani? Ni jambo la kushukuru Mwenyezi Mungu. La cha pili kwamba hao tulipopewa kadi wakadelay, wakajua basi tutafungwa, kumbe la hasha. Sisi tuna miungu mingine, miungu ni mmoja, lakini kuna miungu wengine.
Ndio.
Cha kwanza ni huyu.
Kama unavyosoma bango lao linaandikwa mchawi bibi, ukweli utajieleza. Hilo ni bango la Kinyamwezi FC. Msemaji kama alivyojinasibu na kusema kwamba uwanja wa kwao hawezi kupoteza mchezo kwa mgeni yoyote. Asante sana ndugu mtazamaji. Amekuja captain golikipa ambaye amechomoa michomo kadhaa kadhaa na ameruhusu goli mbili dakika 90, ila penalty kafanikiwa kuiwezesha timu yake kufuzu hatua robo finali. Captain, unazungumziaje mchezo wa leo?
Kwanza salamu aleikum.
Alaykum salaam.
Bwana Yesu asifiwe. Tumeshukuru tumeshinda, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Tumeshinda mchezo wa leo na mchezo ulikuwa sio mgumu sana, ni wa kawaida. Lakini tumemshukuru Mwenyezi Mungu, yeye ndio kila kitu. Tumeshinda, tunamshukuru Allah.
Asante sana.
Sina mengi ya kuongea.
Asante sana kapteni. Kama unavyoona kapteni kashukuru Mwenyezi Mungu kwa hatua aliyofuzu. Sasa tukutane kwenye mitanange mingine ya Kebby Academy Cup. Usisahau kusubscribe na kulike channel yetu ya Sanga Media TZ. Asante sana.